Watu ya mlima na watu ya Bagusi, sisi ndio wengi. Tuendelee kukaa huko jela pamoja, tupendane huko, kwa sababu sisi ni watu ya kutafuta, na unajua kwa hali ya kutafuta iko matatizo mingi, si ndio? Saa ile unatafuta unapata makosa kidogo kidogo, unafungwa. Sasa sisi tumekuja kutafuta urafiki wa maana. Mimi nataka niseme huyu kijana anaitwa Kemosi, tulikuwa na yeye kamati moja pale katika bunge, na mimi ninafurahi nimeona amekubali kusaidia Fred Matiang'i, kwa sababu huyu kiongozi anaitwa Matiang'i hawezi faulu kama hana viongozi wa kumshikilia. Kwa hivyo wewe Kemosi, shikilia bwana Matiang'i, ndio akitembea akuwe sawa sawa. Harambee! Harambee! Nikimalizia, kwa sababu sitaki niongee mengi, nimepitia pale Bomet jana nikakuta Wakipsigis wanalia, wamesahaulika, hawana barabara, hawana maji, hawana elimu, hawana chochote, wanalia. Wajumbe yao wote walinyamaza, walinunuliwa na William Ruto. Sasa nimeona pale viongozi ati wananiingilia ni wasitetee Wakipsigis. Wakipsigis ni wa Kenya. Kama wamefika kwangu wanasema ni watetee, wapate barabara, wapate maji, tutaendelea kuwatetea. Nyinyi watu ya West Mugirango, nataka muangalie sana. Kama huyu Fred Matiang'i atafaulu, lazima mumsaidie kudeal na traitors ya jamii ya Abagusii. Yule mjumbe wenu hapa anaitwa nani? Anaitwa nani? Si ni mtu ya Kasongo? Ni mtu ya Kasongo? Sasa mimi nauliza nyinyi watu ya West Mugirango, kama mjumbe wenu anaketi na Kasongo kupangia Matiang'i, si hata nyinyi mumpangie? Mtapangia yeye? Huyu mjumbe apangiwe asipangiwe? Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema mjumbe wa West Mugirango akuwe one term? Kwa sababu nyinyi, wacha nimwambie nyinyi, let me tell you my cousins, wacha nimwambie, msilete mchezo kwa kutafuta viti ya uongozi. Huyu Matiang'i hakuna pahali ataenda kama mtakubali watoto ya nyumbani wamuhangaishe, na ni juu yenu kumkinga, na njia ya nyinyi kukinga ni ile watu yote wanamsumbua, wale wameshikana na Kasongo kutatiza safari yake ya uongozi. You deal with them once and for all. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mjumbe aende asiende? Mtapanga maneno? Mtatafuta mjumbe mzuri? Si mtapanga? Ya mwisho nikimaliza, siku mimi nimekuwa na Kasongo, aliniambia atalete industrial park hapa, tukakuja naye hapa Nyamira. Imejengwa ama hakuna? Unajua hii mtu, kwa sababu tulikuwa tunakaa pamoja tukikunywa maziwa na yeye, ile inaitwa musiki pale State Lodge Kisii. Nikamuuliza, na hii maneno yote umeahidi, hii ya industrial park itafanyika namna gani? Akaniambia, wewe Riggy G, wacha maneno mengi, hiyo ni siasa, hiyo ni siasa. Sasa lazima ufurahishe hii wa Kisii. Akaniambia hiyo vitu haiwezekani. Ndio hii mtu mimi nikakosana na yeye kwa sababu alinitumia vibaya. Tunaenda naye mikutano, tunadanganya watu. Mambo ya airport, akasema tufunge Suneka ijengwe Sironga. Kufika pale amepindua, airport ilikuwa ikuje Kisii, amepeleka kwake nyumbani Kilgoris. Sasa wa Kisii hamuna airport. Alafu sasa mtu anakuja kuambia nyinyi ati two term. Kwani nyinyi ni wajinga? Nyinyi ni wajinga? Harambee! Ya mwisho kwa uongozi wa hii jamii yenu,